Safi balozi, karibu katika Hustle yetu asubuhi wa leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi ni wa 11 mwaka wa 2025. Mwezi unakimbia sana, mwezi unakimbia sana. Karibu, thank you Triple M kwa kutupeleka katika breakfast yetu tangu saa 12. Mi pia OJ nitakuwapeleka mpaka saa 7 kamili. So unipe company moja kwa moja, unipe company bumper to bumper, no break. No break till 7, till 1 p.m. 1 p.m., 1 p.m. on the dot. Mi niko buheri wa afya, wewe je, mahali popote uko na kugotea, jongea, najua watoto wako nyumbani, so sahii kama ulikuwa unanunua maziwa nusu lita, sahii lazima ununue kilo 1 ama 1 lita. Kama mkate ulikuwa unakula na mama mkate tinusu, sahii mnagonga mkate mbili. So my advice to you parents ni kwamba hapana umia, cereal inaweza hii kitu cereal. Cereal. Usisumbuke, usisumbuke. Nafaka, nafaka, nafaka. Nafaka, nafaka, mchele iwe hapo, mchele iwe hapo, nini iwe hapo, mchele, mahindi iwe hapo. Hata kama una pesa ya mingi, make sure you concentrate on cereals. Mchele iwe hapo, mahindi iwe hapo, dengu iwe hapo, maharagwe iwe hapo, alafu utaona tu bwana, majamaa wanashiba, wanacheza huko nje mpaka wana somersault, hata wakuji kwa nyumba, kila saa wanatupa macho hapo kwa jikoni, wanaangalia ile thermos kama imefunguliwa kifuniko au atakuwa tu sawa. So mzazi, fanya hivi, we cheza na nafaka, cheza na nafaka, cheza na nafaka. Kuna jamaa hapa, wacha tufungulie, anaitwa Barnaba Cameroon Sam Mangwana, katika asili yetu, ikiwa siku ya leo ni siku njema sana, najua si kama jana. Today the weather is warm, jua imechomoka hapa Nakuru. Sijui balozi we mahali unanitazama mambo iko vipi? Umejua environments zina differ. Kuna wakati huu kuna mahali mvua inanyesha. So tunaomba ya kwamba mvua inyeshe tu ya kadiri yenye inafanya mboga iwe haraka, mahindi iwe haraka, waru iwe haraka, mihogo iwe haraka. By the way, wanaume mkule mihogo, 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 mihogo. Mihogo. Wanaume wachaneni na hizo machips mingi mingi. Wacha, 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 wacha. Kama ni waru yako iwe roasted ama ipikwe mzima mzima. Wanaume mnanisikia? Cheza na nguashe hapa, cheza na mihogo, cheza cheza hapo hata kina mama. Si eti wewe Ojimbi, kwa nini una advice tu wazee na kina mama sisi pia? Sipigi business ya mtu, lakini nasema kwamba waru, nini chips kula, lakini si eti daily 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 daily, na unaitisha na kuku pia, kuku pia ni fry. Hey, uniletee hiyo chest ya kuku na ikuje na chips chips chips. Balozi, tunataka kuzama na swala hapa inaitwa marafiki bandia. Marafiki bandia. Nani anatuunganisha huko? Ni Barnaba Cameroon Sam Mangwana. Yes, wanaitwa marafiki fake, marafiki feki wako utawajua vipi?
Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire, quand c'est mort les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Ukiona mtu amekuwa mzee, amekuwa mama machua, mzee machua yenye ameona katika maisha ni mengi sana, ndio akikupea ushauri, ebu sikiza, ebu sikiza, ebu sikiza. Wamepitia tu mikono ya watu wengi, marafiki wengi tu wenye walikuwa wanakuja tu for convenience, alafu akishavuka daraja na wewe anakupega piga teke teke teke.
Nasoma loba naongwa nemba nana Paul o Cameroun o nasoma mpe bana bana bakame.
Wewe nani eh? Mukangula JM, ingia online, tuko online, ingia online, ingia online, utanipata huko online JM Mukangula. JM Mukangula online, ingia katika Facebook page, niko live pale.
Edi bwane mpe na biso mene loba na ndidi yo ongwane biso.
Pia unaweza nitumia message, unitumie message, 0734 0707306155 ama 0734 360 120. Nambari zetu za biashara ukiona scrolling bar hapo ni 0720008700 ama 0734 968010. Eti Ojimbi Elisha je ananiambia don't interfere with that music. Start it again. Don't interfere with Sam Mangwana. Wacha basi nimalizane. Poleni poleni poleni. Wacha nianzishe Sam Mangwana. Nimekuwa ordered hapa nianzishe Sam Mangwana Bana be Cameroon mwanzo na nisiguze kidude mpaka ishe. Eti mimi ni dance tu. Ndio shughuli nimepewa hapa. Alafu ukiisha hivi zama kwa kipindi, zama kwa topic yako. Eti usiguze Bana be Cameroon, eh? Usiguze eti unaongea.
Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Anaitwa Barnaba Cameroon, wimbo safi sana, wimbo safi sana inayotoa nyoka pangoni na kumrudisha tena balozi katika maisha yako tu ya kila siku. Unajua tu kuna marafiki wanaweza kuwa jamaa yako ya nyumbani, mko blood brothers, blood sister, blood uncles, blood aunties, lakini umejua hata ujamaa, kinship pia unaongezwa na urafiki. Umejua utakuta mandugu tumbo moja ya mama moja hawatembeleani, that means urafiki iliisha katikati yao, wamebaki tu kuwa mandugu. Lakini utakuta kuna jamaa tu kuzaliwa na yeye, jamaa ana stand na wewe mbaya sana, sister hukuzaliwa na yeye anasimama na wewe mbaya sana kwa ushauri, kwa udi na uvumba, in word and in action. Huyu ni rafiki. By the way, unakuta ya kwamba katika nyakati hizi si eti mambo ni mapya. Marafiki feki walikuwa tangu kitambo, si eti ni jambo jipya wakati huu. Hapana, fake friends have been there tangu jadi. Marafiki feki wamekuwa huku, wamekuwa kila mahali, hata kwa Biblia walikuwa, hata kwa Quran wako, hata kwa wako kila mahali. Fake friends hawa ni watu wenye wanajifanya eti wanachunga wewe ama wako karibu na wewe, eh? Lakini kwa undani ni kwamba hawako na wewe, nyuma yako, huyu jamaa, huyu mwanadada hayuko na wewe kabisa. Wanaitwa fake friends, eh? Wanaweza act nice wakiwa karibu na wewe kwa sababu ya zile benefits wanapata kutoka kwako, lakini wanatoroka ama wanakuongea nyuma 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 nyuma, wakati sasa mambo yako imezidi kuwa ngumu pale, ama mambo yako pesa imeisha, ama hiyo loan ulikuwa umechukua imeisha, unaona sasa Mr. X alikuwa anaringa na hiyo gari yake, alikuwa anaringa na hiyo hoteli yake, alikuwa anaringa na hiyo kazi yake, alikuwa anaringa na hiyo business yake alifungua, alikuwa anaringa. Ona vile sasa siku hizi ameparara. My friend wako, these guys are there. Utawajuaje? Friend ni fake. Utamjuaje rafiki si wa rafiki kwa dhati? Utamjuaje huyu rafiki? Hawa ni wale wanakufikia tu wakati wanahitaji kitu kutoka kwako. Nao pia wanakupiga sengenyo, wanakusengenya sengenya sana hawa marafiki, wanakusengenya sengenya sana, ama zile mambo uliwaeleza kwa confidence, zile mambo uliwaeleza tu kama rafiki kwa dhati, utakutana nazo nje. Na wewe umejua unashindwa, mambo yangu imefika aje kwa umma? Rafiki tu huyo yako alikuwa anajifanya ni rafiki, ndiye alitoboa siri yako. Ndiye amekuanika nje huko kwa umma. Hawa ni marafiki wale tunasema ni wa upande moja, anajifanya ako na wewe upande zote, lakini ni wa upande moja. Wewe kazi yako ni kuwapea, hao wanachukua, hao hakuna siku wanakupea. Rafiki feki. Na wako katika maisha, wako katika maisha, wako Nakuru, wako Nairobi hiyo, wako Kisumu hiyo, wako Mombasa hiyo, wako Eldoret hiyo, wako Kakamega, wako kila mahali katika kila county, sub county, katika vijiji, katika kila wodi, kwa makanisa pia wamejaa. Fake friends, they are there. Wako one sided. Hao tu ni mbeho mbeho, rehe unipe mia, hao hawapeani. Fake friends jamani. Wako wazuri tu wakiwa karibu na wewe, lakini wakati uko mbali na hao, ni wengine, ni wengine, ni wengine. Hao hawakusaidii kusherekea ushindi yako. Ukiona tu mtu Mungu amekujalia kitu na yeye akusaidii kusherekea ushindi wako, hiyo ni dalili kwamba wako na wivu, ako na wivu na ana minimize successes zako. Hataki uwe successful katika maisha, hataki ndoa yako iwe successful, hataki masomo yako iwe successful, hataki business yako iwe successful, hataki ufaulu kwa jambo lolote ile. Rafiki feki.
They don't want you, they don't celebrate your wins because win itakuja. Yeye wakati mtoto yake amehitimu katika taasisi pale, amegraduate na diploma, degree yake pale, certificate, umemsaidia kusherekea, ukanunua mpaka gift, lakini wewe upande yako chwa Mombasa, eti sijui ameenda shughuli gani, wanapotea wakati una face mambo magumu pale, wakati uko na changamoto, au wanaingia chini ya maji. Ushasikia Wakenya wanasema chini ya maji, au wanaingia chini ya maji, eh? Ama wanakufanya uwe guilty kwa sababu uko na shida. Ushaona friend tu anakufanya uwe guilty because uko na shida fulani. Ma fake friends, katika hustle yetu leo, kuna watu tu wamefanya watu wasibobee katika maisha yao. Unapiga hustle yako vile sasa napiga hustle yangu hapa, jamaa hataki ufaulu. Sahii umejua naongea hivi kwa sababu nina nafasi ya kazi, na umejua kutokana na kazi ndio unafaulu katika maisha. So hapo mahali pako pa kazi, make it customer oriented. Kama ni workshop, deal na customers, deal na customers. Hiyo bench umeweka hapo, watu wanakuja kuhang hapo, watakufukuzia wateja. Kuna fake friends, ebu dismiss them, dismiss any fake friends you have. Kama una deal na rafiki feki, bwana jamani, inaweza kukupea huzuni sana, inaweza kukuhurt. Inaweza kukuhurt. Lakini kwa kuwatambua ni vyema sana. Ndio sisi katika 89.2 FM, hustle yetu tunataka tupeane tu tips kidogo vile utagundua huyu rafiki ni feki, huyu rafiki si feki. Kuwa recognize ama kuwatambua itakuwa nafasi nzuri sana, step ya kwanza ya kujiweka huru, kwa sababu umejua wamekuweka kwa pingu, wamekuweka pingu. Pingu si ya polisi peke yake. Marafiki feki pia wamekuweka pingu hapo. Ubaya wao wamekuweka pingu mpaka mguu. Unataka kuanzisha biashara pale, instead of kukuambia Ojimbi, mimi nitakuongelesha wakati hii kitu imeanza. Umeniambia hii jambo sana, keep it into action. Rafiki feki atakuja na kuambia, unataka kuanzisha biashara hapa? Hapa kuna wizi usiku. Duka yako itavunjwa. Hii vitu yako itaibwa yote. We nani si uliona alifungua hapa akafeli? Hii senta eti ililaniwa, haina baraka. Usiweke business hapa, usiweke posho mill hapa. Fake friend apotelee mbali. Jamani, utawajuaje? Utawajua. We chenye ufanye, weka mipaka yako na we focus kwa zile real connections. Kama uko na marafiki 10, inasemekana kwamba saba si halali, saba ni wale opportunistic, saba ni wale fake friends, watatu ndio genuine. So usitie shaka, wewe concentrate kwa ili ufaulu na hao tatu. Unajua tu uko na 10, lakini ikikuja mambo fulani fulani, uliza Ojimbi, uliza Hillary, uliza nani tena, uliza David. Hao ndio watakusaidia. Wachana na Ken. Wachana na Ken, wachana na Ken, wachana na huyo mwingine anaitwa, wachana na hao marafiki wengine saba, hao watakuweka tu vinonda. Usipoteze nguvu yako kwa kujaribu kuwin fake friends. Watakudrain bure, utajikuta uko na vilio. Utajikuta uko na vilio, vilio, vilio. Moja hapo wanaitwa convenience friend. Marafiki tu wakati mambo yako inaendelea vizuri sana, wako karibu na wewe wakati inawafaa hao. Wakati wameboeka pale, wako lonely, ama wakati wanahitaji msaada pale, ndio wako na haja na wewe. Wakati washa succeed, wanapotea, wana disappear, wanaenda missing. Wanaenda missing. Utawajuaje hawa convenience friends? Utawajuaje? Hao ni marafiki wale hata kupigia simu, she won't check on you. Hawezi check on wewe. Ojimbi, leo ni Sato, uko vipi? Umeenda church? Umejua kuna crusade on Monday. Na before tuende crusade nilikuwa nataka hebu tukutane, tuongee moja mbili tatu ya kutujenga. So fake friends ama convenient friends ni a type of a fake friend hao. Hawata shughulika na wewe.
Unless wanataka favor fulani kutoka kwako, ama wanataka ride, wa ride back home kutoka town mvua inanyesha, ama wanataka kuvent out. Saa hiyo washa collect mushene imewajaa kifua, sasa nataka mahali pa kumwaga. Usiwe mtu wa watu kuleta mushene kumwaga kwao, kumwaga kwako, eti wewe ndio unachukua moshene ya watu unaletewa, huyu ameleta amekumwagia, huyu ameleta amekumwagia, kwa sababu hawa convenience friends, they are very good. Akitaka kitu kwako anaingia na kastori, na wako mdomo tamu. By the way, do you know, hata fraudsters, wale watapeli hata hii town, they are very neat. Hao ndio wako kwa suti. Ako kwa suti, viatu nyeusi imepigwa rangi mpaka ina reflect, kumbe behind that suit ni tapeli, ni tapeli. So hawa friends for convenience utakuta ya kwamba wako domo tamu tamu, wakati asha succeed anakupiga teke, anakuacha hapo. Kuna wale friends wanaita friends wa ushindani ama competitor friend. Hao hii wako wengi kwanza kuona hao competitor friends, au kwa sirisiri wanakuona kama competitor yao kwa sirisiri. Wewe uko na urafiki kwa uwazi na yeye, your colleagues at work, your colleagues at business, your peers, mlizaliwa pamoja, ni kazini yako, ni niece yako, ni anko yako, ama ni friend tu amedevelop over time. Kumbe chini chini ni friend yenye anakuona kama competitor. Badala ya kukusupport yeye anakucompare na anything. Kama umenunua nguo ananunua kama hiyo, naona hii yako ni fupi na hii yako si ina fade, hii umeosha mara ngapi? How to they compare everything. Wanacompare manguo, wanacompare kazi, wanacompare mahusiano, wamecompare vile unakaa. Sasa huyo ni competitor friend, huyo ni type of a fake friend. Ukiona mtu kama huyo ujue huyu umumark, huyu ni fake. Utawajuaje? Utawajuaje? Hao wana downplay pia your achievements, vitu yenye umefaulu pale anaipea tu baridi baridi. Ama wana brag, saa hiyo Mungu amekujalia umenunua kapaso KDV, kumbe je, hii kitu imemuuma Paso tu kununua, kwani ni kitu ya kuuma mtu? Kununua pikipiki tu kumbe ni kitu ya kuuma mtu, kununua pikipiki. Kumbe hii tu kusoma certificate course ni kitu ya kuuma mtu, kununua tu nguo ni kitu ya kuuma mtu. Kujenga tu nyumba bedroom mbili kumbe ni kitu inauma mtu kabisa na mpaka alali. Rafiki feki pale. Yeye atabrag mbele yako sasa hiyo umetoa gari KDV ama umechukua ka second hand, ka Demio ka second hand, ubebe naye madamu mkienda church pale, mkienda shughuli zenu, drop watoto shule, ufanye naye tu shughuli yako hapa na pale. Kumbe jamaa yeye atabrag, kwani Demio umenunua ya nini? Demio ni gari ya kununua? Kwani Demio ni gari? Si ungenunua angalau Spade hivi, ungenunua ka Fielder hivi. Okay, hivyo ndio vile utawatambua hawa. Atabrag mbele yako, eh? Utabrag mbele yako vile yeye pia ako na gari, vile yeye pia ako na nyumba, vile yeye pia ako na hii. Alafu kuna wale fake friend ingine anaitwa wale wasengenyaji, wale gossipers. Wanapenda kuongea au wanapenda kuongea, eh? Lakini sana sana hawapendi kuongea kuhusu points, kuhusu maendeleo, kuhusu jinsi ya kufaulu, jinsi wanaweza shikana wabuni group, wasanyesanye pesa ili wapee kila moja aanze kununua viti poa pale nyumbani, wasomeshe watoto, watu wa offset ma school fee, watu wajue kulipa rent, watu wajenge makwao, watu wanunue vitu yenye hawana. Hao wanapenda tu, hawaongei maendeleo, wanapenda kuongea kuhusu watu. Wakileta masengenyo kwako, wakileta moshene kwako, wakileta gossip kwako, eh? Ujue ya kwamba wakileta moshene wengine kwako, ujue ya kwamba wewe wana gossip wengine, wanakugossip na wengine, ujue hivyo, eh?
Wanakugossip, akikuletea na we pia uparticipate. Mi ilifika wakati niliacha hata, as I continue maturing, nimelearn vitu vingi, hata niliwacha hii story ya kujudge watu, wacha story ya kuhukumu tu watu. Wewe umekutana na mtu hapo kwa stage ya gari hapa town, unaanza kumjudge. Huyu inaweza kaa hajakunywa breakfast na amevaa nguo aje? Eh? Ona viatu yake, ona bag yake vile nakaa. Wewe unahukumu huyo mtu, unamjua? Mimi I stopped judging people. So ujue ya kwamba fake friend akikuja kwako na moshene, ni definitely akimalizana na wewe anaingia kwa kina Beatrice pale, anafungua ukurasa yako, anafungua ukurasa yako. So kama analeta moshene kwako, ujue pia anapeleka mambo yako kwa wengine. Utawajua aje hawa? Eh? Hawa ni wale hujisikii sana kuambia mambo yako. Eh? Kwa sababu kuna secrets zako pia alishare before. So kama alisha share before, asikudanganye ameokoka. Hajaokoka, atakutangaza bado. Eh? Kuna wale tunaita the sword friends. Hawa ni wale msumeno, anakata pande zote, upande hii na upande hii. Tunaweza waita sword, ama msumeno, ama the two-sided friend. Au watajifanya wako, wanajifanya wazuri, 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 wazuri mbele yako. Eh? Lakini nyuma yako hapo atakukejeli. Eh? Utawajua aje? Eh? Utasikia tu vile wana change versions ya mastori. Eh? Chenye alikuambia juzi ni tofauti na chenye anakuambia leo kuhusu the same subject matter. Eh? Eh? Na unakuta ya kwamba kama ni mwanasiasa, two-faced friend, akikuwa Nyanza, chenye anaongea, nawapea mfano, ni tofauti na chenye anaongea akiwa Nyeri. Akiwa Nyeri anaongea kuhusu watu wa Nyanza. Akiwa Nakuru anaongea vibaya kuhusu watu wa Western. Akiwa Western anaongea vibaya kuhusu watu wa Coast. Two-faced over the same thing. Depending na mwenye anaongelesha, story yake tu ita change change hivi. You hear different versions of what they have said depending on who is talking. Eh? Anaitwa the two-sided friend. The drama magnet, eh? Ushasikia, huyu ni drama king, huyu ni drama queen. Hao wana thrive kwa chaos. Chaos, chaos, chaos tu, fujo, nuksi na visirani. Eh? Kila wiki, eh? Lazima wa create problem mpya. Eh? Lazima apingane na mtu pale, lazima a create situation pale yenye ina create attention. Eh? Na huwa unajikuta ukiwa close na yeye, jina yako lazima iingizwe hapo. Hata tulikuwa na ujimbi, hata tulikuwa na ujimbi. Kama kitu watu hawataki ni hiyo. Kama kitu watu hawataki ni hiyo. Marafiki watakutoroka wakati we ni drama king, drama queen. Marafiki watakutoroka. Eh? So utawajua aje madrama queens and madrama kings, eh? We unasikia tu umeisha nguvu baada ya kukua nao. Ukitaka kujua a fake friend ya drama magnet, kama kuna ule rafiki ukishakuwa naye after 1 hour unajisikia tu una nguvu, umeisha tu nguvu, ujue kwamba because mahali ameenda ana create tu fujo. Mko naye kwa gari, hataki kulipa parking fee ya kanjo. Pikipiki hataki kukatia parking fee. Akikuja town yeye tu amekaa mwewe hivi. Anakaa tu mwewe hivi. Hafanyi vitu na mpango. Anataka tu wewe uwe defense yake, wakati huko tu unamdefend tu kwa sababu ana mess kila time. Eh? Kwa hoteli pale ni mtu tu kushout ma waiters na kuwasomea, drama queen, drama king. Ukishajua friend kama huyo, ebu jiondoe pole pole. Na kuna ule rafiki ya kukutumia ama the user friend. Hao tu wanataka kutumia ma connection zako, Rasilimali pako kwa nyumbani pale, wanataka kutumia ucelebrity wako. Umejua kuna celebrities, ha? We uko na manufaa kwao, eh? Wakati tu uko na kitu unawapea, eh? Si eti chenye wewe ni nani, eh? Utawajuaje? Wakati umewacha kupeana, watawacha kushow hapa, wataenda kwenda. Hao wataenda kwenda, wanaita the user friend, eh? Wataenda kwenda, anachomoka akiendaga, Ojimbi wezi muona tena, eh? Kuna marafiki wale wa kunyamaza ama the silent friend, rafiki wa chini kwa chini. Eh? Eh? Hao hawako, iwe mbaya ama mzuri, hao hawako, eh? Hao hawako, uwe mambo ni mzuri, iwe mbaya, hao hawako. Hata they don't check on you. Hakuna simu, hakuna kudrop in, eh? Hata uki faulu something ana haja, eh? Ako tu, eh? Wana act tu indifferently, utawajua aje, eh? Utasikia unatumia nguvu mingi sana kuwa na rafiki kama huyo. You put a lot of effort ku maintain such friendship. Utajua tu huyu aa. Huyu hapana. Ushasikia Kenya hapa, Nakuru hapa, nimesikia tu Ojimbi, watu wa matukio, eh? Au tu wakati kuna birthday, kuna Friday bash, kuna road trip, ndio wanaappear marafiki wa matukio. Wao wanakuja tu wakati kuna fun, wakati kuna maparty pale, keki inaenda kukatwa, kuna birthday, December ndio hii tumeingia, baada ya form 4 kumaliza mtihani, sherehe imeanza. Hao tu wanataka maparty, party after party, party after party, party after party, ma road trips, ma weddings, ma graduation. Lakini wanatoroka, wanadisappear wakati tunataka support kutoka kwao, ama when things get tough for you, au utawaona tena. Utasikia tu wanasema, "Oh, Ojimbi, si tutalink, eh? Kusikia kama huyo, hii group ya tutalink, ujue oje unadeal hapo na rafiki feki. Tutalink, eh? But they never follow up. Hiyo imeishia hapo. Tutalink, they never show up, they never follow up, eh? Hiyo imeishia hapo. Kuna hii katika mambo yetu ya Nakuru hapa, Ojimbi ako na ma connection. Ojimbi ako na ma connection. Umejua ako kwa redio yetu. Umejua Ojimbi ni church elder na ako na access kwa pastor. Ukitaka tu hizi documents zako zisainiwe, tumia tu Ojimbi. Ojimbi ako close na bishop, ha? Ojimbi ako close na umejua Ojimbi ni rafiki sana wa Madam Kihika Kimani. Umejua walisoma pamoja. Wali practice law huko USA. Na umejua wakati Gavana Kihika alikuwa speaker, walikuwa wana run NGO moja na Ojimbi. Hao ni connection hunters. Hii, katika jamhuri yetu hapa ya Kenya, networking ni swala muhimu sana, wezi puuza. By the way, kila kitu ni networking. Hii Kenya kila kitu ni networking. So, nakuambia hivi ndio ujue marafiki ni nani. Marafiki ni nani? Na kujua mtu jamani ni muhimu, kujua mtu ni muhimu. Watu wengine watakuwa tu marafiki na wewe wakati wanataka ka connection itoke kwako, ama uwaongoze kupata job fulani, ama wapate kibali fulani, mafavor fulani kutoka kwako. Jamani mtazamaji, I know kwa njia moja ama nyingine, hata mpaka hapo ushajua wewe uko na marafiki wazuri wa gani na fake friends ni wa gani na gani na gani na gani. Kuna wale tunaita clout chaser. Hawa sana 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 utakuta online, hiyo Facebook page yako, katika WhatsApp hapo. Na Nairobi wako wengi, na wako wengi Kisumu, na wako wengi hapa Nakuru, na wako wengi Eldoret, na wako Mombasa. Hizi jiji zetu kubwa, majamaa wako huko. Hizi number 2 cities zetu kama Kakamega wako, Kisii wako, wako Nyeri, wako tu the clout chasers, eh?
Hawa wanakuassociate na popularity yako na status yako katika social media, eh? Watakupost kwa mastories tu, eh? Wanakutag kwa ma events, wanakutag, tag, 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 unasikia tu so and so tagged Ojimbi. Ojimbi, you've been tagged by Ojimbi, you've been tagged by Elisha. Ojimbi, you've been tagged by Ken. Ojimbi, you've been tagged by Alfred Lotome. Ojimbi, umekuwa tagged. Lakini behind the scenes, hawako real, hawako real, the clout chaser. Do you know, balozi, hata hao mafriends uko nao kwa Facebook, naona watu wengine Facebook yao imefika maximum 5,000. Facebook account yao imelock, wamegonga 5K. Akafungua Facebook account pia pande ingine, hiyo pia imepanda, lakini wakati amepatwa na shida kidogo, jamani, WhatsApp. WhatsApp. Na hapo WhatsApp watu pia wamenyamaza kimya. Wako vichwa hivi hivi hivi, wako hivi, wako chini. Unashindwa wale mafriend 5,000 kwa Facebook wako wapi? Wale tena ako nao kwa sababu Facebook page ni open, page ni open. Hii mafriend ako nayo 30,000 kwa Facebook page, wako wapi? Jamaa amepatwa na shida hapa sasa, ni wiki moja, target haijafika ya pesa inatakana, mtoto ndio amekwama kwa mlango, ndio hiyo maziko inatakana ifanywe target. Kwani hii friends kwa social media hii ma 5,000 umejaza kujaza, kwani hii ma friends ni za nini? Mi ndio napenda wakati ingine jamaa unakuta ni mtu senior na ako na friends 200 kwa Facebook account yake. Anajua hao friends wake Ojimbi, Mjomba, James Mbulo, Munyoki Triple M, anajua Kaka Vin, friends wake kwa Facebook anawajua physically na wanamjua pia. Lakini haja ya kujaza 5,000 wakati, my friend, hata unapost kitu, hakuna kitu, hakuna ma likes, hakuna ma comments. So inamaanisha kwa Facebook page hapo uko na fake friends, uko na fake friends, naitwa ma clout chasers, ha? Kuna wale, narudia hapa, the gossip cycle. Team Moshene, team Moshene, au wamepata medali kwa Moshene, gossipers, eh? Katika social groups hapa katika taifa letu la Kenya, katika hii Nakuru yetu, especially inaguza wanafunzi wenye mko kwa campus na colleges, katika ma estates, katika workplaces, eh? Inaitwa gossip cycle. Wanaweza kuwa wanaitwa, they can be very gossipy. Ushaona mtu mpaka mwili ina itch, mwili inamwashawasha, yani hajaongea kuhusu Ojimbi, hajaongea kuhusu redio yetu, inamuwashawasha mwili, anakuna mpaka a gossip ndio atulie. Utawajua wakati personal information yako ina spread faster kuliko hata zile memes ya Safaricom. Kitu tu imekugusa hivyo Jimbi, hiyo ina spread kama umeme, imeshinda hata zile memes za Safaricom yenye iko, anaitwa the gossip cycle. The gossip cycle. Unakuta tu mtu mko katika WhatsApp hata ya job, WhatsApp ya kanisa, chenye anapost hapo ni vitu haina mkia, haina kichwa, haina mwili, unashindwa. Must you gossip people drag people's name into this? Kuna ile group fake friends wanaitwa envy in disguise, eh? Wengine wanajifanya tu wako happy for you, wako na furaha kwako, eh? Lakini wakati umepata kagari kipya, nimenunua ka BMW yangu tu hapo, German machine, ka BMW umenunua pale, any German machine, umepata new job pale, ama umetravel tu, umeenda hapa, umeenda tu hapa Rwanda, Umeenda tu hapa Rwanda na umetumia tu Modern Coast, eh? Ama Tamid, eh? Nimevuka tu Rwanda hapa, Rwanda tu hapa, ama nimevuka tu mipaka hapa, nimefika tu Kampala, eh? Ama Kigali, eh? Nimeenda tu hapa Rwanda, Kigali, nimevuka tu, nimeenda Zanzibar hapa kujivinjari tu wiki moja na familia. Yeye deep down hii kitu imemuuma kumuuma, imemuuma, ako bitter. Ojimbi anaweza enda aje? Ojimbi ameweza enda aje Uganda? Hiyo nguvu amepata wapi, eh? Ojimbi ameendaje Coast Mombasa? Ojimbi ako au, eh? Hiyo kitu inamuuma sana. Utawajuaje, eh? Hao ukifaulu, umenunua kagari, umetravel, umeenda tu pwani, eh? Umerembesha tu madamu yako pale, umejenga kanyumba, mtoto amemaliza chuo kikuu pale, eh? Instead of kupongeza na kukubariki, ye utasikia tu anasema, "Na wewe Ojimbi uko na bahati sana, eh? Uko na bahati sana, eh?" Instead of kuniambia, "Ojimbi, thank you, God has paid your hard work, ni work hard, Mungu amebariki kazi yangu, kazi ya mikono yangu," au utasikia tu anasema, "Uko na bahati sana," baada ya kukuambia, "You worked hard for it," utajua tu huyu ni feki, anaitwa fake friend, eh? Kuna ule rafiki pia wa chama, fake friend wa chama, eh? Au tu ni marafiki wakati ni story ya pesa, when money is involved, wakati investment groups iko involved, mambo ya contributions pale ama fundraising, eh? Lakini wakati hao wanafurahia tu wakati pesa inatolewa, pesa inatolewa, pesa inatolewa ya kikundi, ya self help, watu wanataka kuanzisha kitu ya pesa pesa, lakini wakati ikikuja kuwa sasa, ebu tupee hesabu vile pesa ilitumika, oh, ameanza saa hiyo unasikia apology, nimetravel, madhe asikii poa, eh? Umejua ule bro yangu wa sijui nini nini, bibi yake sijui amejifungua, hana mtu wa kumkaishia mtoto ule mwingine ya kupeleka shule. Ma excuse inaanza wakati mnataka kuanza kujua accountability, wanapotea ama anaanza kuwa defensive. Kwani nyinyi kwa hiyo kikundi hamwezi fanyaga mkutano bila mimi? Saa hiyo mumeanza kuuliza vile shilingi 20,000 ilifanya kazi, eh? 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 Si hii kitu tulisema chairmanship iwe rotational? Si tulisema mweka hazina iwe rotational? Na siku ile si tulifanyiwa training pamoja, eh? Si tulileta watu wa cooperative, watu wakatufanyia hapa mafunzo, eh? Si mnaweza andika hizo vitabu bila mimi? Wakati accountability inatakikana, ataki ayuko, anaitwa the chama friend, eh? Hao ni masista wako tu na ni brother yako tu, ni bro, nasikia bro. Mi hata hapa Kenya nimegundua hii kitu inaitwa bro bro, hii kitu ni fake. Chunga hiyo mawatu unaita mabro bro, masisi hapo iko watu, lazima, I'm talking like this kwa sababu watu tu wamelia hata kwa mitandao hapa, marafiki feki tu, feki tu, feki tu. Kuna marafiki wameleta hata mafriends kwa nyumba, marafiki wenye waliwabomolea ndoa, ndoa ilibomolewa bomo bomo. Kuna hata mapasta wamekuja nyumbani mwa watu, unakuta ya kwamba mabibi ya watu wana trust pastor hata kuliko bwana, eh? Kitambo ndoa ivunjike, eh? Ho, pastor ako Coast siku hizi hapatikani Nakuru, eh. Eh? Inaitwa ma fake friends, eh? Au tuna marafiki chama friends wakati unatumatuma pesa, eh? Wakati it is time to pay back, they don't communicate, wanakublock, eh? Utawahandle aje ama ma fake friends? Utawahandle aje fake friends, Ojimbi? Utawahandle aje fake friends? Wewe balozi mwenzangu mtazamaji, we kaa rada, eh? Kaa rada, eh? Kaa rada. Kenya hapa nimesikia vijana wanasema mitaani, "Kaa rada, daddy." Hata vijana wangu wanaambia, "We daddy, kaa rada." Hey, kwanza niko na ingine sahii ni candidate walianza mtihani jana. Daddy, kwanza uelewi, eh? Eh? Daddy, kaa rada, kaa rada, kaa rada. So anakuambia stay alert ili udeal na hawa ma fake friends, kaa alert, stay alert. Si kila mtu mwenye anatabasamu na wewe, eh? Ana mean well kwako.
Hey, tuko katika asili yetu, lazima tukinge pesa hii tumepata kwa kuhustle kwa nguvu sana. Umejua sasa hii watu wako majanta pale. Kuna rafiki yangu tu naona wananitazama hapa, kina Onyi wakiwa Kiamunyi pale, wako katika site, ananiambia tunakuona. Tumeweka bundles kwa sababu hii show hatuwezi misigi, kwa sababu kuanzia saa 4 kuna vile maneno unaongea inatujenga sana. Keep it 89.2 FM asili yetu. Kaa rada na marafiki feki, kaa rada. Dawa ni kukaa rada. Sio kila tabasamu, sio kila smile inatoka kwa mtu ni genuine. All not those smiles, not all smiles mean well to you. Na sikuambii pia eti usikuwe na marafiki, nimekuambia tu kaa rada. Na uweke mipaka. Hii nilisema hata katika kipindi chetu cha jana, lakini nasema tena, weka mipaka. Si lazima eti ukati watu off loudly. Punguza tu access. Usipatikane tu ovyo ovyo. Wekaga mipaka. Wekaga mipaka. Weka mipaka. Na we pia weke separate mambo ya fun, gawa mambo ya fun, mambo ya mastarehe starehe, mambo ya happy happy, na mambo ya urafiki wa dhati. Si rafiki yako mwenye mnakunywa naye, si not all of them, not all your drinking buddies or workmate is a true friend. Workmate ni workmate. Not all of them are true friends. So separate social fun from real friends, balozi wangu, na mambo haitakuendea mrama. Balozi wangu mtazamaji, whether iwe kwa church, whether awe churchmate, whether awe colleague at work, whether awe mtu mnaishi naye kwa plot moja, whether awe mtu mlisoma naye primary, secondary, college, university, awe old school friend, ujue ya kwamba choose your friends wisely, na pia move silently. Katika Jamhuri ya Kenya hapa kila mtu anatafuta amani bwana. Amani ni ngumu kupata. Usiwache tu uko na marafiki feki wengi wanakuharibia amani upande hii, upande hii wameharibu amani, nyumbani kwa ndoa yako wameharibu amani, kazini wameharibu amani yako, church wameharibu amani yako, kwa biashara wameharibu amani yako, kwa sababu wewe hujuagi kusema no, hujuagi kusema yes. Somebody is taking you to a bar. Mnaenda mnakunywa mpaka saa 8 usiku, na wewe saa hiyo unapambana na soda ukunywagi. So you say no. Kunywa Sprite after 30 minutes uambie, "Excuse me, let's meet tomorrow." Haja gani upigwe na baridi mpaka saa 8 usiku na ujue ukunywi pombe? We ni mtu wa Del Monte na soda. Si ukunywe soda, we Del Monte kunywa nusu, beba hiyo ingine enda naye nyumbani. Must you please people? Move silently. Katika Kenya hapa nasema hivi kwa sababu amani ni kitu elusive. Ndiposa hata kwa makanisa kuna ile part ya maombi inafikaga, unaambiwa salimia jirani. Kusalimia jirani ni kumfungua na ni kukua open kwake. Umejua watu lazima uwafungue. Huyu binadamu ni system, lazima ufungue mtu. Unamfungua hiyo geti ya roho yake, unamfungua. So tunaambiwa Kenya hapa amani ni nadra, so tafuta amani na maintain your peace. In Kenya peace often comes when people don't know everything about your plans. Si kila mtu ajue mipango zako jamani. Kama katika mitandao hapa naona jamaa ako Eldoret amepost. Ako Eldoret Moi International Airport amepost. Ako JKIA Jomo Kenyatta International Airport amepost. Ako Kisumu amepost. Ako workshop wapi amepost. Wewe ushaona tangu anze kuwa fanatical follower kwa mambo ya mitandao hapo, ndio hata ndoa yako ilianza kuharibika. Ndio hata urafiki yako na watu ilirudi chini. Kwa sababu physical touch ilikosa. Uko na marafiki wengi kwa social media, lakini physically huna marafiki. So maintain physical friendship na ndio ujue fake ni gani, genuine ni gani. Balozi wangu, ukifanya hivyo mambo itakuwa sawa salmini kutoka kwake. Yondo Sister anatuambia nini?
Wacha tusikie Acha Nivimbe, kwa sababu kuna marafiki pale, naona Yondo Sister ananiletea shida. Marafiki pale, ukifaulu tu, jamaa ameanza kuvimba. Eti usijenge nyumba, eti tu mtoto asisome, eti usitoke two bedroom house uende three, eti usitoke hiyo estate yenye unaishi watu wamejaa uende ile estate unaweza kuwa na parking, eti ukienda huko utajua ma fake friends, eh? Na Mungu akikubariki, barikika. Fake friend akae kando. Acha Nivimbe by Enoch Jonas, eh? Enoch Jonas anatuambia acha nivimbe. Na kama we ni kutangaza vitu, enda kwa kanisa utangaze mambo yako kule, toa testimony, Mungu amekubariki. Enda ambia father, Mungu amekubariki, father akubariki. Enda ambia pastor, ambia Wakristo. Unajua kuna makanisa wale wa testimony, testify. Ashame the devil kwamba umebarikiwa pale. Usinyamaze tu na Mungu ameleta baraka. Acha nivimbe, eh? Acha nivimbe, Jonas, Enoch Jonas.
Nataka hii nyimbo ibambe, oyoyoyo, kwenye spika zao kote ibambe, ayaya. Nataka hii nyimbo ibambe, oyoyoyo, masikioni mwao kote ibambe, wasikie. Hivi kwa nini nijibane na hali Mungu amenibariki? Kwa nini mimi nijibane bane na hali Mungu ameniinua? Kwa nini niufiche uponyaji ambao Mungu amenitendea? Kwa nini niogope kushuhudia eti nawaogopa watu watanisema? Wanadamu ni wanadamu tu, huwezi kuwaridhisha. Ukiwa unaumwa watakusema, ukiwa ni mzima watakusema, ukiwa masikini watakusema, hata ukiwa tajiri watakusema.